Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube. Mimi naitwa Happy Msale. Huwa natengenezaga videos mbalimbali kuhusu malezi ya watoto, kuhusu kuweka akiba, kuwekeza na mambo ya fedha na pia kuhusu kusoma vitabu. Kwa hiyo kama hujasubscribe kwenye channel yangu, tafadhali subscribe, na kama ukilike video tafadhali bonyeza like. Leo tutakuwa tunaongelea kuhusu namna ambayo unaweza kulipa madeni yako haraka. Kuna madeni ya aina nyingi. Kuna madeni ambayo ni mazuri na kuna madeni ambayo ni mabaya. Madeni mazuri ni yale ambayo huwa yanakusaidia kuongeza kipato chako. Kwa mfano, madeni mazuri ni yale ambayo madeni umechukua kwa ajili ya kuwekeza, ambao una hakika kwamba huko baadaye itakuwa na kuongezea kipato chako. Madeni mabaya ni yale ambayo unayachukua na hayakusaidii kuongeza kipato chako, kwanza zaidi na kufanya uwe maskini zaidi. Kwa hiyo haya ni madeni ambayo umeyachukua tu labda kwa ajili labda kununua nguo, kununua viatu, umeenda holiday. Kwa hiyo ni madeni ambayo huwa hayakuongezei kipato chako, ni kwamba tu yanazidi kukufanya maskini na maskini unapoyazidi kuwa nayo. Kwa hiyo leo tutaongelea namna ambayo unaweza ukalipa madeni yako haraka. Cha kwanza ambayo unaweza ukafanya ni kwamba utengeneze list ya madeni yako yote. Kwa hiyo andika madeni yako yote na kiasi na mtu anayekudai kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Na ili kusaidia zaidi unaweza ukaweka kabisa kwamba kuanzia deni kubwa mpaka lile deni dogo. Hii itakusaidia kwamba ujue je, ukubwa wa madeni yako ni kiasi gani. Kwa sababu unaweza ukawa tu unajua kwenye kichwa, ila ukiandika itakusaidia kabisa ujue kwamba kumbe haya madeni nilionayo ni mengi kiasi hichi, na je, nitawezaje kuyafanya ili niyapunguze. Ukishaandika list yako, itabidi utengeneze budget jinsi ya ambayo utaweza kuyalipa. Kwa hiyo unajua kabisa labda mimi huwa na kipato hichi labda kila wiki au kila mwezi, na kwenye hichi kipato nitakuwa naweza nikalipa labda asilimia fulani ya haya madeni. Kwa hiyo ukitengeneza bajeti yako weka kabisa kwamba kila mwezi nitaweza kulipa kiasi fulani na fulani kwenye haya madeni yangu. Ukiweza kutengeneza budget itakusaidia zaidi uweze kulipa haya madeni. Wataalamu wanasema failure to plan is plan to fail, kwamba ukishindwa kuplan kwamba kwenye bajeti yangu nitakuwa ninalipa madeni haya, inamaanisha hautakuwa unatekeleza chochote. Kwa hiyo lazima uweke budget kwamba nitakuwa ninaweza kulipa kiasi fulani ya haya madeni. Kama haujui kabisa, labda haujui kwamba naweza nikalipa kiasi fulani, unaweza ukaanza tu na kiasi kidogo kabisa. Labda unaweza ukaanza na asilimia 10. Yaani mimi napenda kuanza labda na asilimia 10, alafu unaweza ukazidi kuendelea kadiri muda unavyoenda, kwamba labda utaongeza, ukishaona unaweza ukalipa hii asilimia 10 labda asilimia 20 na kuendelea. Na ukishaamua kwamba utalipa madeni, labda umeshaamua kwenye kila kipato chako asilimia fulani itakuwa inakulipa madeni. Kila ukipokea labda mshahara wako, huwa unaanza kwanza kulipa madeni. Usiseme kwamba ninasubiria kwamba ninafanya hichi na hichi na hichi. Hapana. Lazima ukishapata labda ni mshahara wako, inaanza kwanza kwenye kulipa madeni. Na hata ikiwezekana huwa unafanya automation kwamba hata huo mshahara wako ukija unakuwa umeshakatwa labda kiasi fulani kile cha madeni kimeshaenda. Kama iwezekani ukipokea tu hapo hapo unaanza kulipa madeni. Jambo lingine ambalo unaweza ukauliza, kwa mfano, je, nianze kulipa madeni yapi? Unaweza ukakuta hapo na madeni 10, yote ni mengi sana, na unaweza ukakuta ni mengi sana yanakusumbua hata kichwa. Unaweza ukaamua kufanya vitu hivi. Aidha unaweza ukaamua nitaanza kulipa yale madeni madogo. Tuseme una madeni 10 kwa watu 10 mbalimbali. Ukilipa yale mawili madogo labda sio makubwa sana, itakusaidia kwamba umejenga ule momentum, yani ule munkari wa kuendelea kulipa madeni mengine. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba nilipe haya madeni ambayo naweza hapo hapo tu hiyo siku ya kwanza ukishapanga tu budget unalipa yale madeni madogo. Itakusaidia kwamba angalau unajisikia kwamba umeshapiga hatua moja mbele ingawa madeni ni madogo. Au unaweza ukaamua kwamba ukisha list yale madeni yako yote, uangalie lile ambalo linakusumbua sana. Unajua unaweza ukawa na watu wanaokudai labda 20. Kwa hiyo hao kwenye watu 20 wanaokudai kuna huyo mmoja ambaye anakusumbua kila ukiamka, kila ukilala, kila ukifanya tu kitu chochote anakuwa anakusumbua. Je, unaweza kumlipa huyu? Ukiweza kumlipa huyu, yani kwenye akili yako itakuwa imeshakusaidia kwamba huu afadhali nimeshatoa mzigo mkubwa sana. Na unaweza kuangalia yale madeni mengine na unaweza ukapanga sasa vizuri jinsi ya kuyalipa. Hata kama ile deni sio likubwa sana, lakini ukilipa yule ambaye ni msumbufu zaidi, itakusaidia kwamba wewe mwenyewe kwenye akili yako utaona kwamba umeshapiga hatua kubwa ya kulipa madeni na utaweza kuendelea kulipa sasa haya mengine.
Wakati unapanga bajeti yako ni vizuri ukajiuliza, je, ni vitu gani ambavyo ninaweza nikavipunguza ili iweze kaongeza hii hela ambayo ninalipa kwenye madeni. Kumbuka mwanzoni tulisema kwamba basi tutaweka 10% labda mshahara wetu kwenye kulipa madeni. Je, ukishapanga, kwa sababu unajua labda kodi ni kiasi fulani, labda kula ni shilingi fulani, labda mafuta ya kwenye gari ni shilingi fulani, malezi labda ni shilingi fulani. Je, unaweza ukaangalia kwamba ni kitu gani hapa kwenye bajeti yangu ninaweza nikakipunguza na hizi hela nazo ni za punguza nitaweza kulipia madeni. Ukiweza kufanya hivyo itakusaidia wewe uweze kulipa haya madeni yako haraka zaidi. Kwa mfano unaweza ukaamua kwamba okay, labda kila siku nakula nje labda hotelini mara mbili kwa siku. Je, kuna namna yoyote ambayo ninaweza nikapunguza kula nje? Labda unakuwa unabeba chakula chako kutoka nyumbani ili kusaidia kwamba gharama zako za kula nje ya nyumbani zikipungua, hii hela ambayo imepungua utaongezea kwenye kulipa madeni. Au labda huwa unatoka sana, una party sana, labda unaweza ukaamua, je, labda ninatumia shilingi fulani kwenye kutoka nje. Je, ninaweza nikapunguza kiasi gani hapa ili niongezee kwenye ile hela ya kulipa madeni. Na ukishaweza, sio kwamba ni ufe, hapana. Unaweza tu ukapunguza tu kidogo, lakini hichi kidogo kitakusaidia kwamba unaweza kupiga hatua kubwa zaidi kwenye kulipa haya madeni. Kitu kingine ambacho ili pia wakati unalipa madeni hautaki kuendelea kuongeza madeni yako. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile jaribu sana usiendelee kuongeza madeni yako. Na unaweza ukafanya hivi kwa kuamua kwamba kila kitu ambacho nitakinunua nitakuwa nalipa kwa pesa taslim, sio kwamba naongeza madeni. Kwa hiyo kama hauna hela inamaanisha kwamba basi sina hela, hela zangu za kutumia kwenye hichi zimeshaisha, basi nitasubiria mpaka nikipata hela nyingine zaidi. Kwa hiyo inakusaidia kwamba wakati sio umeanza kulipa madeni, lakini bado kuna wale watu wengine ambao wananunua nguo, haya nachukua nguo hizi nitakulipa tena mwisho wa mwezi. Hii itakuwa yani unafanya kitu huku lakini huku tena unarudi nyuma. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba nitakuwa tu nalipa na pesa taslim. Kama sina hela ndo basi mpaka niwe na hela tena. Usiendelee kuongeza madeni. Na jambo lingine ambalo unaweza ukafanya ni kwamba wakati unaendelea kulipa haya madeni, ili uweze kulipa hela haraka zaidi. Kwa mfano labda umeshaanza kulipa madeni, ghafla labda ukapata kazi nyingine ambayo inakulipa mshahara mkubwa zaidi. Kwa sababu ulikuwa hujautegemea huu mshahara, ile nyongeza yote ya kwenye huu mshahara mpya unakuwa unaiweka kwenye kulipa haya madeni. Au kwa mfano labda unafanya biashara zako ukapata dili, ukapata hela kubwa nyingi na kubwa zaidi. Kwa sababu ulikuwa hujategemea hizi hela, hizi hela zote zilizozidi ambazo zilikuwa haziko kwa matumizi yako. Kumbuka umeshatengeneza budget kwamba nina kiasi fulani na hichi ndio nitakuwa ninatumia. Kwa sababu umepata hela kubwa zaidi na ambazo ulikuwa hujazitegemea, ile hela zote ambazo zimeongezeka unaweza ukazitumia ili kuendelea kupunguza haya madeni yako. Na hii itakusaidia madeni yako uweze kuyalipa haraka zaidi. Pia lazima uwe na malengo ya kupunguza na kumaliza madeni yako. Kwa hiyo lazima umeweka malengo yako kwamba kwa sababu ulishaweka list ya madeni yako yote, unaweka malengo kwamba nataka niwe nimeweza kuyalipa haya madeni yote kwenye muda huu. Na ukiwa unarudia rudia kwenye haya malengo yako itakusaidia ule uweze kujua kwamba je, nimefikia wapi, haya malengo yangu yanaendeleaje. Na lazima uwe baada ya muda fulani uwe unarudi kwenye haya malengo yako unaangalia tena ili ujue nimefikia wapi, nimefanikiwa, na kama sijafanikiwa ni nini nikifanye ili niweze nikafanikiwa zaidi. Cha mwisho ni kwamba ukiona madeni yako yameshakuwa mengi sana na umeshachanganyikiwa kwamba hujui hata wapi pa kuanza, pia ni vizuri kama unaweza ukaenda kuomba ushauri kutoka kwa wataalamu labda wa fedha au wa nini, uende ukaomba ushauri, je, ili aweze akakusaidia kwamba akae na wewe angalie labda kwenye haya madeni yako ni vipi ambazo unaweza ukafanya ili uweze kuyapunguza haya madeni. Haya ndio yote kwa leo. Je, una madeni yoyote na umeshalipa? Kama hujalipa, una mpango gani wa kuweza kuyalipa haya madeni? Na kama umeshalipa, umefanya nini ili usiweze kuendelea kulimbikiza kuwa na madeni mengi zaidi? Haya ndio yote kwa leo. Kama una swali lolote, tafadhali unaweza ukaniachia kwenye comment. Kama umelike hii video, tafadhali bonyeza like, na kama hujasubscribe, tafadhali subscribe hapo kwenye channel yangu. Asanteni kwa leo na mpaka wiki ijayo. Kwaherini.